Ni changamoto zipi wanawake wanapitia humu nchini na ni mifumo gani inawafeli?
Changamoto ambazo wanawake wanapitia sasa hivi hapa nchini,
Mhm.
kwanza ni ile victimization,
Mhm. Yes.
ambapo wakienda hata kuripoti kesi hizi wanaonekana kuwa ni hao ndio waliinstigate, walijitakia wenyewe ndio wakauawa, wakanajisiwa.
Mhm. Umejitakia. Mhm. Mhm.
Mtu anakuja anakuambia
Mhm.
nilimnajisi kwa sababu alikuwa amevaa nguo fupi.
Mhm.
Hiyo ni mojawapo ya changamoto. Changamoto ingine ni tunapoenda katika uchunguzi.
Naam.
Uchunguzi hapa nchini iko katika hali tata, kwa sababu unapata ukienda kuripoti kwa polisi,
Kweli. Mhm.
polisi hatakuchukulia uzito, hataichukua na uzito, hata kupeleka kwa njia inayofaa kama mtu ambaye amenajisiwa.
Na uzito. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama wewe ni mzazi umeenda kuripoti mtoto wako amepotea,
Mhm.
uchunguzi unaweza chukua hata miaka, kama si kupitia njia ya ufisadi kwa wengine,
Kweli. Mhm.
hawangepata haki
Mhm.
katika vituo vyetu vya polisi.
Mhm.
Changamoto ingine ambayo tunapatana nayo ni katika mahakama.
Mm. Yes.
Unapata kesi hizi ndio mtu apate haki, kesi hizi huchukua muda sana.
Mhm. Mm.
Na kwa hivyo tunapata justice is delayed, and justice delayed is justice denied.
Kweli. Kweli. Kweli.
Yes.
Mhm. Hii kampeni ya The Red Lipstick Campaign mnanuia kupata mabadiliko gani kisheria na kitamaduni pia?
Kitamaduni tungependa kuangazia masuala kadhaa.
Mhm.
Ningeanza kwa mfano kwa kusema kama mama ama kama mzazi, mtoto wako amekuja kwako amekuambia, mama, nimenajisiwa, chukulia hatua immediately.
Mhm. Mhm.
Kama mzazi, mtoto wako amekuja amekuambia, bwanangu ananiumiza, ananipiga nyumbani, usimwambie rudi.
Mhm. Mhm. Kweli.
Mtoto atakuja kwa jeneza.